Club ndani ya ligi. Na ukiwekeza kifedha inamaanisha kwamba ile nguvu na kiburi inaongezeka. Ya pili, unaona mechi ya jana, mechi iliyopita, mechi mbalimbali, kila mechi kwa Simba ni fainali. Sio mechi ya kawaida, ni fainali. Unapoingia kwanza wahi ni fainali. Tukicheza na Ruvu, tukicheza na Polisi, njia pekee wale wachezaji wanaweza kupata soko Simba ni kucheza na Simba. Tukiwaona wanapocheza tunaweza kusema labda huyu tutamsajili, huyu tutamsajili. So kila mechi inakuwa finali. Finali kwanza kwa sababu kuna ushindani mkubwa kwenye ligi, but finali kwa sababu hawa wachezaji wanatafuta soko. So kila mechi watakuwa wanaonesha zaidi, watakuwa wanapambana zaidi kwa sababu unajua watu wa scouting wa Simba wanaangalia mechi, na njia pekee kama wanataka kusajiliwa dirisha dogo au dirisha kubwa ni kwenye mechi versus Simba. Bora sisi tuweke hela kwa wachezaji, kwenye motisha na vitu mbalimbali kuliko kuinvest kwenye vitu ambavyo labda havina msingi. Na hii vita kwetu ni uwanjani tu. Sioni vita nje ya uwanja, sijui nini, ndio watu wengine. Vita pekee ndio kwenye zile dakika 90. Tunahitaji umoja, tunahitaji mshikamano, tunahitaji ueledi kuelewa kinachoendelea. Hii ni siasa ambayo tunaiona inaendelea. Ni movie, bongo movie inaendelea.
Kwa kuna watu wananunua mechi.
Sijui, siwezi kucomment kwenye vitu ambavyo sijui. Kikubwa mimi naona ushindani umekuwa ngumu. It's difficult. Kila mechi ni ngumu. Na wachezaji wetu wametambua ugumu wa mechi. So kikubwa tuwe very very focused. Tusisikilize maneno ya watu. Tusisumbuliwe sijui na matokeo ya mechi A au B au C. Focus kwenye mechi za Simba tu. Mambo ya kuanza kuongelea leo Ruvu ilifanya hivi, jana Polisi ilifanya hivi. Sawa, tunafuatilia mechi zote. Focus on your own game. That's it. We need results. Tunahitaji matokeo tu, tunahitaji upambano.